Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Tuko tena kuzungumza masuala ya kimichezo. Kubwa zaidi ni mchezo wa dabi, zimesalia siku mbili na siku ya tatu ndo tarehe 15 Jumapili, ambapo ni Juni 15 kitakwenda kupigwa ndani ya dimba la Mkapa. Lakini kumekuwa kuna mbinge mbinge, vipengele vingi sana kuelekea dabi hii. Nipo na Mikoi Kisugu hapa alimaarufu kama Kisugu. Tuzungumze yale ambayo ya kimichezo, lakini pia wamejiandaje kama wana Simba kuelekea dabi hiyo, licha ya kwamba inasemekana dabi hiyo haipo kwa upande wa watani upande wa pili. Bwana, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko na afya njema, lakini kinachonipa faraja zaidi mida ya jioni kukutana nanyi Mwigane TV kuzungumza mawili matatu, kujadili mustakabali ya mechi yetu ambayo inakuja tarehe 15 dhidi ya timu yetu Dar es Salaam Young Africans. Niseme tu bila kuficha, sisi kama mashabiki wa Simba tuko vizuri, tuko sawa sawa, tunajiandaa kwa mechi inshallah.
Ndio.
Kikubwa tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda na aendelee kutupa afya njema ili tarehe 15 iweze kuwadia na iweze kufika ili tuweze kufika katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Ndio.
Na kikubwa zaidi tunahitaji mechi. Kikubwa zaidi tunaitaka mechi.
Mnaitaka.
Kikubwa zaidi tunahitaji point 3 katika hiyo siku, kwa sababu lazima niseme Simba tuna miaka mitatu hatujachukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana ya NBC.
Yeah.
Tuna hamu ya ubingwa. Tunaopambana naye ubingwa kugombania Dar es Salaam Young Africans anatuongoza kwa pointi 1.
Moja.
Tunaamini tarehe 15 tukiweza kupata pointi 3 zile Dar es Salaam Young Africans, maana yake sisi tunakwenda kukaa juu, tunabakiza mechi mbili.
Wanasimba mnaamini mechi ipo, huku watani wanaamini mechi haipo. Pengine Kisugu, mnakwenda mkiwa mna dhamira gani katika mchezo huo?
Sisi tunaamini mechi ipo kwa sababu mwenye mamlaka na mwenye majukumu bado hajasema kwamba hiyo mechi haipo. Sisi Simba tunaamini chama cha mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF kupitia bodi ya ligi ndio wenye mpira wao na wenye dhamana ya kusimamia ligi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ratiba inaonyesha mpaka hivi sasa mchezo nambari 184 utafanyika tarehe 15 siku ya Jumapili, mechi saa 11 jioni.
Wamesema hawautambui Kisugu.
Wao na nimesema wenye mamlaka ya kutuambia sisi mechi haipo ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kupitia bodi ya ligi.
Na ambayo itakuwa tarehe 15.
Lakini bodi ya ligi mpaka hivi sasa kwa ratiba zao inaonyesha mchezo nambari 184 unachezwa tarehe 15 saa 11 jioni.
Wamesema hawachezi.
Wao sisi, kuna wao na sisi.
Mnacheza. Sasa mnakwenda kucheza na nani?
Aliyetuambia mchezo upo ndiye atatuambia kwamba sisi tutakwenda kucheza na nani. Lakini sisi tunaamini kwenye ratiba tunakwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia ile ratiba ya bodi ya ligi. Sasa kama wao wanajiondoa, waliotuambia sisi tucheze baada ya kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na taratibu zote sisi kama Simba kufuata, wao ndio watatuambia nani tunacheza naye au tutajua namna ambacho nini chingine kinafanya.
Mna imani na bodi ya ligi na TFF wana Simba?
Yes, tuna imani na ndio maana imani tuliokuwa nayo Dar es Salaam Young Africans tunakiri kwamba mabingwa wamechukua ubingwa miaka mitatu mfululizo. Bodi ya ligi ndio hii, TFF ndio hii.
Wao wamesema hawana imani.
Leo hii ninavyozungumza nanyi Bwigane TV, lazima tukubaliane, Dar es Salaam Young Africans ndio wanaongoza ligi kwa bodi ipi hii?
Hii ambayo ndio.
Kwa hiyo wao kama hawana imani nayo wao, lakini sisi tuna imani nayo, lakini mimi naamini wao pia wana imani nayo, na ndio maana juzi kwenye kikao chao wamesema baadhi tu ya watu wakiondoka kwenye bodi ya ligi wao wako tayari kucheza, lakini sio bodi ya ligi. Maana yake bodi ya ligi wana imani.
Na watu wake nyinyi mna imani nao, ambao wa Young Africans hawana imani nao, wanatamani waondoke.
Sisi binafsi tunamwamini kila mmoja ambaye aliyekuwa kwenye taasisi, na sisi tunaamini football inasimamiwa na hizo taasisi. Leo hii kakaangu mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Kasongo, utawala wake ndio Dar es Salaam Young Africans wamekwenda kuwa mabingwa katika nchi.
Ambaye leo hii hafai upande wao.
Sisi Simba Sports miaka mitatu tunakosa ubingwa. Nataka kuonyesha tofauti ya njiwa na nyumbu.
Sasa na nani ni nyumbu na nani ni njiwa?
Si njiwa, tuna akili timamu.
Na nyumbu
Ndio wale wakipatana na kwenda tu kwenye
utofauti wake.
nyumbu anakuwa tafakari kwenye mtu wa mbele akitangulia, basi wote wanafanyaje?
Wanaenda.
Lakini asili ya njiwa ukitupa dongo, huyu atakwenda kulia, huyu atakwenda kushoto. Kila mmoja atakwenda kuitetea nafsi yake. Ndio sisi namna ambavyo tulivyo.
Kila mtu amesimama kwenye pointi yake sasa.
Yes.
Na kwa nini nimemtaja njiwa? Kwa sababu sisi tunaamini katika wanyama wa ndege waaminifu njiwa. Nikiamua kuelezea kisa chake ni kikubwa sana, kwa nini namuita njiwa uaminifu, lakini turudi katika hoja ya msingi.
Ndio. Wana Simba mnakwenda kucheza.
Hakuna jambo lolote ambalo unaliona likakosa kuwa na mwenyewe katika hii dunia. Hata nywele hizo zina mwenyewe, na mwenyewe ndio ukiamua muda wote kuzinyoa unakwenda saluni unanyoa.
Kwa hiyo unaamini na jambo hili lina mwenyewe.
Naamini kwenye football kuna mwenyewe mwenye mpira, na moja ya shahidi yangu ni serikali, wanakwenda kuwaambia Watanzania kwamba mwenye mpira nchi hii ni chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF.
TFF wao hawana jukumu lolote zaidi ya kushauri.
Yes. Yes. Na kuwathibitisha katika hili, kabla hatujaja kuizungumzia chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, niwapeleke kidogo katika shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF.
CAF.
Nisikilizeni vizuri hapa nizungumze.
Ndio.
Na hili ni somo. Bwigane, nendeni mkawaambie watazamaji wenu wasome katika hiki ambacho ninachokwenda kufundisha.
Ndio.
Sitatumia chaki wala kalamu, nitatumia maneno ambayo yatakayotoka mdomoni.
Ndio.
Huu ni uhakika ninazungumza kwa niaba ya mashabiki wote wa Simba duniani. Hakuna mshabiki wa Simba aliyeridhika 100% mechi ya Simba na Berkane ikachezwa katika uwanja wa Amani Zanzibar. Sikilize. Management ya Simba, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF walifanya kila jitihada kuhakikisha mechi inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwenye mpira wake kasema tunakwenda kucheza wapi?
New Amaan Complex.
Yes.
Zanzibar.
Hii inaonyesha kwenye football kuna wenyewe. Kama tunakubaliana kwenye bara la Afrika mwenye mpira wake shirikisho CAF.
CAF.
Tukubaliane nani mwenye mpira wake Tanzania?
TFF.
Kama tunakubaliana mwenye mpira wake TFF, turudi ibara ya 8 kwenye katiba ya Dar es Salaam Young Africans.
Ambayo inasema
tuko tayari kupokea, kuyatekeleza maagizo yote yanayotolewa na chama cha mpira wa miguu Tanzania.
Kwa hiyo wao wenyewe wanapinga katiba yao.
Kisugu. Najua, na ndio maana nasema kama kuna mwamba anaweza kuyapinga haya, tuweke mdaro. Kuna muda Cosmo, zungumza ukweli, utakuacha kwa huru, japokuwa kuna watu utakwenda kuwaumiza.
Ndio.
Ninachofanya kujiweka mimi huru na maneno yangu, lakini naamini kuna baadhi ya watu maneno yangu yanakwenda kuwaumiza.
Ndio. Nakwambia wengi wapone.
Unajua, ngoja nikwambie, nikupe mfano mmoja uliokuwa hai sana. Tembea Tanzania, ukimwona chizi mwenye ugonjwa wa afya ya akili yuko jalalani, nenda kampiga ngumi, wenyewe watakuja.
Mwenyewe atakuja.
Yes, kwa nini natupigia ndugu yetu?
Tembea ukampige ngumi, wenyewe atakuja.
Yes.
Ukiwa unamaanisha nini Kisugu?
Wakikosa wenyewe kuja, serikali itasimama, itasema kwa nini unamwonea raia wetu? Hii kuonyesha kila jambo lina wenyewe. Yanga lazima wakubali football ya Tanzania ina mwenyewe, na mwenyewe ni chama cha mpira wa miguu Tanzania.
Lakini pia Kisugu umezungumza hayo yote, lakini wao wanasema hawatoleta timu, hawachezi na hakuna mtu yeyote atakayeweza kugusa hata pointi yao, kukata pointi, kwamba wametafuta kwa jasho, wametumia gharama nyingi, wamepoteza muda, kuna baadhi ya mashabiki kufuata timu yao, hivyo hakuna mtu yoyote, maanake hata ligi kuu hawana nguvu ya kukata pointi hizo ambazo wao zinasemekana kwamba kama watopeleka timu watakatwa pointi hizo.
Waarabu wana msemo mmoja wanasema almajununu fununu.
Ali?
Almajununu fununu.
Maanake?
Lugha ya Kiarabu kaulize tafsiri yake ni ngumu, siwezi kuizungumza kwenye. Nisikilize kwanza bwana.
Ni ngumu, okay.
Wenye kunisikia watanielewa na wenye ufafanuzi watakwenda kufafanua, lakini nimesema kuna mambo mengine tunasema majununu fununu.
Fununu.
Kuna muda Cosmo, akili za zezeta zisikuongoze. Sasa wewe unataka kulazimisha watu akili za zezeta ziwaongoze. Kuna klabu inagawa pointi katika nchi.
Hakuna.
Nani anagawa pointi?
Matokeo sina, yani anagawa pointi kivipi? Sijakuelewa.
Wewe umekwenda umeshinda Mbeya. Unajijua kama wewe umeshinda. Aniyethibitisha ushindi wako na kuambia wewe una pointi 10 nani?
Si bodi ya ligi.
Anayekupa anashindwa kuchukua.
Anaweza kuchukua.
Wewe unakubaliana na kile kusema kuna mtu yeyote ambaye anaweza kukata pointi?
Kwa hiyo hizi ni propaganda tu kwamba nguvu hiyo hawana.
1991 kwenda 92. Simba Sports tulinyang'anywa pointi na chama cha mpira wa miguu wakati huo kinaitwa FAT. 45 minutes.
Golini na Mwameja, fubeki na Kasongo Asmani hiyo. No, fubeki na mtu mmoja alikuwa anaitwa RP. Rafari Paulo fubeki na mtu mmoja anaitwa Naliega tu Hamidu. 45 minutes. Refari almarhum Afiziari kutoka Zanzibar. Wakati huo tunaweza tukamchukua mwamuzi kutoka Zanzibar kuja kuchezesha mpira wetu. Nisikilize vizuri, mimi naongea kwa maelezo ya kapteni wetu kipindi kile Mohamed Mwameja, wakati wa off time wanakwenda Afiziari akamwambia kama nimeshika filimbi leo Simba Sports hamwezi kupata matokeo kwa namna yote. Mwameja anamwambia basi kule hatuna sababu ya kwenda kuumia, tukatoa timu. Simba tulikatwa pointi tukukatwa.
Mlikatwa.
Nani alikata?
Wenye mpira wao wakati huo, wasimamizi wa ligi kuu. Bwana Kisugu, lakini pia mbali na haya yote ambayo yanaendelea, likafumuka sakata jingine ambalo lilikuwa linamhusu Young Africans na TFF, wakidai kwamba mara tatu mfululizo hawajapata pesa zao za ubingwa, ikiwemo na msimu jana ambapo CRDB mdhamini wa mashindano ya kombe la FA aliingia, wanadai milioni 200. Pengine Kisugu, hili kwa uelewa wako, namna ambavyo sakata limeenda, lakini pia waliitwa Young Africans kwenda pale kusikiliza ama kukagua yale document ambazo makubaliano yao TFF wakasema kwamba walikubaliana wao wanakata kwenye usajili wa wachezaji wa kigeni, lakini Young Africans wakakanusha hilo. Tuanzie kwanza hapo, wewe umelipokeaje hilo sakata ambapo Yanga walifika pale kuacha barua lakini hawakutaka mazungumzo kabisa?
Mimi naamini wameonyesha umuhimu wao.
Mbumbumbu.
Yes.
Kwa nini?
Mnapoingia kwenye mjadala wa kifedha mkafikia mahala sitofahamu, lazima mkae pamoja mwende mkatoe vithibitisho kwamba nani yuko sahihi.
Ndio.
Nikupe mfano mmoja mdogo sana. Wewe una mwanao anasoma kwenye shule yoyote ya kulipia Tanzania hii. Wewe ukaingiza pesa benki katika madeni yenu ukaamini kwamba madeni umefanyaje? Umemaliza. Mtoto wako anakwenda anarudishwa shule kwamba bana, baba yako au mama yako kuna hela hapa hajafanyaje? Hajalipa. Inafika mahala mhasibu wa shule busara inamuongoza anakuambia basi njoo tukae tufanyeje? Tuyamalize. Ukifika pale mtakaa mjadiliana au utakwenda ze document ulilopia benki utaziacha utaondoka.
Lazima mjadiliane mjue tatizo liko wapi.
Wameonyesha umuhimu wao.
Kwa hiyo mpaka sasa TFF unafikiri yuko sahihi ama ana lolote la kufanya juu ya hilo?
Yaani sasa hivi kama ingekuwa mechi TFF 7 Yanga 0.
Na nini kimewasukuma Young Africans kufika kuacha makabrasha? Pengine ni Wilfred Kidao ambaye wanadai ajiudhuru katika kiti kile, maana ndo aliyemkuta na aliomba akawaita akamuita CEO Andre Mtine tuje tuzungumze, lakini Andre Mtine akaondoka.
Moja, walichokutana nacho jana hawakutarajia.
Kitu gani hicho?
Waliamini kwenye mindset zao, baada ya kuitwa watakwenda kukutana tu na mkurugenzi wa fedha, watakwenda kukutana na mhasibu. Walipofika pale wakakuta chuma kisichoyumba chenye msimamo nachojitambua.
Wilfred Kidao.
Kidao mwenye mpira wake.
Kwa kikawachanganya.
Moja katika makatibu ambao walifanikiwa kwenye mpira ndani ya nchi toka Mungu aitengeneze dunia ni Wilfred Kidao. Peni muda nije kuzungumza haya, Watanzania wajue, waache propaganda za watu ambao wanakuja kutaka kugombanisha watu kwa sababu ya maslahi ya uchaguzi. Hili nitalisema.
Pengine
Wacha nimalizie.
ndio
Wao wanasema wanadai pesa milioni 200 ya zawadi, lakini tuambizane ukweli, CRDB Federation Cup wanakuja kudhamini. Je, mwaka tayari umeshatimia?
ilikuwa bado mpo, ilikuwa zipo kwenye robo finali.
Walikuwa kwenye robo finali wakati huo Azam anajiondoa, anakuja CRDB Federation Cup. CRDB anaingia mkataba sijui miaka mitatu au 500 mitatu zaidi ya 3 billion, si ndio?
Miaka mitatu. Ndio.
Lakini wakati huo anachukua anaikuta kwamba watu wako kwenye nane bora, anasema kwa sababu mimi nimechukua nitaweka ofa ndani yako $1,000 ili kuhakikisha mashindano yafanyaje? Yafanyika. $1,000 kwenye exchange rate yetu kipindi kile inamata kwenye milioni 255. Lakini moja katika mkataba tunasaidia vilabu viweze kufika kwenye vituo ili mashindano yachezeke. Vilabu vinane tufanye maximum madogo. Tugawe shilingi milioni 25 kwenye budget finyu. Kila klabu 25 tupige mara 8. Milioni 185 au milioni 200 kasoro.
Maana yake hapo unajua kuona kiasi kinachobaki ni kama 50 na kitu.
Kwa hiyo tuchukue milioni 60 iliyobaki. Tufanye hesabu ndogo ambayo hutumii sana shule, ambao wao wanahangaika sana na makaratasi. Fanya milioni 20 mpaka 25 facility za waamuzi pamoja na makamishina wa mchezo, maana yake tutumie milioni 210. Kwenye milioni 255 anabaki milioni 45. Wapi mkakati uliosema bingwa kipindi kile anapewa milioni 200?
45. Kwa hiyo wanachokidai na mkakati uliopo ni tofauti.
Watu waambie kweli wanajipanga katika uchaguzi, wasipake watu matope. Tukutane kwenye uchaguzi, tutakwenda kumalizana huko.
Kwa Kwa hiyo kiufupi Yanga wameenda long.
Wao wanasema hawamtaki katibu mkuu Kidau ajiuzuru kwa sababu ameshindwa kwenda kuwahukumu waamuzi pindi endapo waamuzi walipokosea. Na wafundisha hawa, na wafundisha hawa akina nani? Mimi naweza nikawaita hawa Vyura FC warudi kwenye kanuni ya 39 kifungu kidogo cha 7. Kidau anahusika vipi kwenye waamuzi?
Anahusika yeye kupokea ripoti na kuwasilisha kamati ya masaa 72.
Hata yeye ripoti hapokei. Kwa mujibu wa kanuni, mwenye mamlaka kupokea ripoti ni bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanaichukua wanapeleka kwenye kamati ya masaa 72. Kamati ya masaa 72 wanakwenda kufanya review, wanakubaliana na kile au hawakubaliani. Aidha mwamuzi anatiwa kifungoni au mwamuzi anaweza kuachiwa. Kamati ya masaa 72.
Ndio limeenda kumkuta Kasongo.
Hoja nyingine hiyo, Palmas. Taijibu. Sisi tupo kwa ajili yao.
Ndio.
Sisi tupo kwa ajili ya kuwatetea watu wa kweli ambao wana dhamira ya kweli kuona football yetu inaendelea.
Wamemtuhumu Kidau kuhusiana kwamba anarudia rudia, waamuzi wanarudiwa kupangwa. Leo amekosea, kesho tena anarudiwa hivyo hivyo.
Ligi kwenye mechi 27 mpaka sasa hivi katafuta takwimu, Yanga waamuzi 10 hawajafika kuwachezesha.
Wamekuwa wakijirudia wao.
Na ndugu yangu sio vizuri kumtaja jina, ndio anayeongoza kuchezesha mechi za Yanga.
Sasa hii Kisugu kwenu imekuwa nyinyi hamna sauti ya kusema, mmeamua kukaa kimya, ndio maana wao wameamua kupaza sauti, ama namna gani vipi?
Ya Ngoso mwache Ngoso. Sisi tunasubiri tarehe 15 kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa wa Charupani.
Bwana, shukrani sana, kila la heri.
Asante, ila nikwambie tu kitu kimoja. Huruma sio malezi.
Huruma sio?
Malezi.
Kwa hiyo unakubali wayamalize au?
Yepi tena? Mimi naomba Mungu haya aendelee.
Aendelee tena vipi?
Yes. Ili tufike mahala baba ajulikane,
Na mtoto ajulikane. Kitu ambacho hataki hata kukisikia bwana Yanga ni ile wanasema kwamba kujishusha.
watu wabaki hivyo.
Busara, busara.
Watu wabaki hivyo. Lakini hata msafara wa sisimizi kuna kiongozi. Niliwataja wadudu nyumbu. Hata wale kwenye nyumbu pia kunafanyaje? Kiongozi akianza kutangulia mbele, minyumbu ya nyuma inafanyaje?
Inafuata. Kwa hiyo ina maana Yanga ni kama nyumbu. Bwana, mtazamaji wa Bwigane TV, huyo ni Mikoi Kisugu. Tumezungumza kuelekea dabi, lakini pia kuhusiana na sakata hili la watani wao ambalo wako nayo dhidi ya TFF. Kama ambavyo tumemshuhudia akizungumza, amefunguka kweli kweli yale ambayo yanawakabili Young Africans, na huku akiwasihi tu kwamba Young Africans wanachokifanya sio, pengine wanatakiwa kufata sheria na sehemu husika, ama anasema viongozi ambao wanaongoza ligi yetu ya Tanzania na kumaliza migogoro hiyo. Mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, na hii ni Bwigane TV. Karibu.